Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa kile ambacho kinaonekana kama ukabila hapa nchini Kenya, baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kukosolewa vikali na wale ambao ni Wakenya kuhusiana na matamshi yao, ambapo kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao walitoa matamshi kwamba sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kupewa nafasi ambayo Raila anataka anaitafuta katika muungano wa Afrika, yani AU. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba yule ambaye ni seneta wa Kiambu, namzungumzia Karungo wa Thang'wa, aliweka wazi kwamba sasa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kupewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa muungano wa Afrika badala ya Raila Amolo Odinga, na ni kauli ambayo imeweza kutoa tumbo joto miongoni mwa Wakenya, ambapo Wakenya wengi wameweza kuikosoa vikali kauli hiyo wakisema kwamba huo ni ukabila mkubwa, ambapo sasa baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya wanadhihirisha wazi kwamba wako na ukabila, na ambapo sasa wale ambao ni viongozi wa Kenya Kwanza waliweka wazi kwamba wanamuunga mkono Raila Amolo Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika yani AU, na ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba sasa Uhuru pia anafaa kuweza kuchukua nafasi hiyo. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba nafasi hiyo inafaa kuweza kupewa Uhuru Kenyatta ama ni Raila Amolo Odinga ambaye anafaa kuweza kupewa? Ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba Uhuru hafai kuweza kupewa nafasi hiyo kwa sababu Raila Amolo Odinga amekuwa kiongozi ambaye amepigania uhuru wa Kenya miaka mingi zaidi na anafaa kuweza kupewa nafasi hiyo. Kumbuka kwamba ili kuweza kuchukua nafasi hiyo lazima ukuwe mnaungwa mkono na marais wa mataifa 36. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.